Gusa chia twende kwao, gusa chia twende kwao. Imepenya, imeshika, imebamba, sasa wanatapa tapa. Gusa chia twende kwao, gusa chia twende kwao. Imepenya, imeshika, imebamba, sasa wanatapa tapa.
Sawa.
Hayo sio mambo yetu.
Mambo ya shirikisho hayo.
Hayo mambo ya shirikisho.
Mambo ya shirikisho.
Klabu bingwa.
Yaani si mambo ya shirikisho yote klabu Sisi tupo ligi ya mabingwa ujue.
Ongelea ligi ya mabingwa. Hivi hapo unaona kuna
Bingwa mabingwa wa nchi yote ndio hapo huku.
Wewe ulishasikia wapi?
Hayo yote anazungumza hivyo, inawezekana kuna tahadhari anaitoa kwa sababu mkifungwa
Hata habari anawajua watu wake.
Mkaingia na mgagaziko.
Uzuri wa mwenyekiti wetu wa nani anajua mashabiki wake.
Mwenyekiti anajua.
Anatujua.
Anatujua.
Wenyewe mambo yenu ya kung'oa.
Mashabiki wa Yanga sio mambo yetu.
Ya shirikisho hayo.
Hayo mambo ya kung'oa viti hayo. Hayo sio mambo.
Mambo ya klabu bingwa.
Unapokuwa kwenye mashindano makubwa na wewe unakuwa ni mkubwa.
Ndio.
Unapokuwa kwenye mashindano madogo ndivyo na uelewa wako unakuwa Sema tu.
Na wewe unakuwa unakuwa huyo mdogo.
Kwenye wakati mnashiriki mashindano hayo mlikuwa wadogo kwa sababu uelewa wenu ulikuwa mdogo. Sasa mmekuwa wakubwa.
Tuliwahi kucheza Mwaka gani?
Tuliwahi kucheza kwani?
Wapi?
Hamjawahi kucheza?
Mwaka gani?
Sisi.
Sisi.
Waliofika fainali ni timu gani?
Yanga.
Eh?
Yanga
Mwaka gani?
Hamjawahi kushiriki?
Sisi wewe Wewe una masiara
Sisi tupo klabu bingwa bwana.
Mashindano madogo.
Fainali.
Sisi tunacheza klabu bingwa bwana wewe.
Mashindano madogo. Sisi tupo klabu bingwa.
Shirikisho.
Bingwa.
Mmecheza
Shirikisho.
Hamjawahi kucheza?
Mwaka gani unazungumzia?
Shirikisho. Ipi?
Hamjacheza shirikisho?
Huu mwaka mpya leo tarehe
Mmefika fainali.
Sisi tunacheza ligi ya mabingwa bwana.
2 sisi tupo klabu bingwa. Ligi ya mabingwa sisi.
Hebu angalia nembo hizi. Wewe vipi babu?
Wewe Sisi tupo ligi ya mabingwa.
Hebu cheki.
Huoni CAF Champions League?
Ukanda huu wa Senini wa Sahara, hili jangwa la Sahara hili. Tupo Yanga peke yake.
Au kuna timu nyingine anacheza?
Uganda hakuna, Kenya tupo sisi.
Jezi gani?
Kupata alama moja. Baadaye tukarudi kwenye michezo yetu mitatu ya ligi kuu Tanzania bara, vipigo vikaanza kupanda kutoka kwenye goli 2 dhidi ya Namungo, ikaja chuma 3 dhidi ya Mashujaa, ikaja chuma 4 dhidi ya Tanzania Prison, ikaja tena chuma 4 juzi kala mtu mkono chuma 5 Fountain Gate. Namna ambavyo timu inacheza, performance, tunavyosaka magoli, tunavyonyang'anya mipira, wachezaji wetu kiukweli, yani tumeridhika na performance, japo tunahitaji performance iongezeke maradufu. Naamini mpaka kufikia kwenye mwezi wa 3 ligi itakaporejea tutakuwa tunapiga watu 8, 9 mpaka 10, yani hicho kitakuwa kitu cha kawaida. Kwa hiyo Mazembe waje, kwa sababu wamekuja kwenye hizi bao 5 na huu ni mchezo wa kimataifa. Kuna dozi ya kimataifa ambayo tutaanzia kuitoa dozi ya kimataifa, watu watapigwa gusa, watu watapigwa achia, watu tutaenda kwao. Hizo kodi za kwenda kwao ndo watu zijua.
Bana Young Africa, michezo mitatu ya klabu bingwa barani Afrika lakini goli moja, lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara mnatoa kipigo kikubwa sana, michezo mitano goli 18.
Hata kimataifa tuna goli nyingi sana, sema tu hamtaki kuanzia kule ambako mashindano yalianza.
Kwa msimu huu.
Yes, huku kwenye msimu huu yalivyoanzia kule.
Kwenye makundi.
Mkianzia kwenye makundi, kwa sababu tumecheza michezo mitatu, ndio utaona utofauti wa ligi kuu ambapo kuna michezo mingi. Kwenye Champions League michezo ni michache. Ligi mpaka sasa hivi unaweza ukacheza, tumeshacheza michezo 15, si ndio? Lakini kwenye Champions League makundi ni michezo mitatu. Unaona difference. Kwa huku utaona goli nyingi kwa sababu michezo ni mingi, huku goli utaziona chache kwa sababu michezo pia ni michache. Lakini bado tuna advantage kwa sababu kwenye kufuzu kwenda robo finali kwenye mashindano ya kimataifa inategemea na opponent ulionao wana alama ngapi ngapi. Opponent tuliokuwa nao sisi kwenye kundi moja ni Al Hilal Omdurman ndio ana alama 9. Anayefuatia ni ana alama 4, sisi tuna moja. Yaani 4 na 1. Utofauti wake si ni mchezo mmoja? Mchezo mmoja ndio ambao tunacheza sisi na Ingawa Bay Mazembe kwenye uwanja wa Mkapa kesho kutwa Jumamosi, si ndio? Ina maana sisi tukishinda tukamfunga Mazembe, tayari sisi na yule ya mwenye 4 nafasi ya pili tuko naye sawa. Tuko naye sawa. Kwa hiyo ni issue ya kwamba mashabiki wa Yanga kuamua kuja kuzitafuta alama tatu tuzipate tuwe sawa na MC Alger. Tofauti na hapo ndio kutakuwa na utofauti sasa, huo unauona wa gap kubwa. Lakini mtu ambaye ametupiga gap kubwa ni Al Hilal Omdurman, na kwenye group stage nafasi hiyo ambayo ya kufuzu robo finali ni timu mbili, sio timu moja. Kwa kuna chance ya Al Hilal sawa anaenda, lakini kuna chance ya mtu wa pili ambaye tunagombania nao tayari wana alama za kufanania na sisi. Huyu mwenye moja, sisi tuna moja, Mazembe ana mbili. Utofauti ni nini? Yaani Mazembe ana mbili ni mchezo mmoja. Ukimpiga yeye ukakaa juu yake kwa alama 4, yeye ana mbili. Ukitoa na sare yeye ana tatu, wewe una mbili. Si umenielewa? Kwa advantage bado ipo ya nafasi ya pili ya kuigombania gusa chia, twende kwao. Na wasiwaze. Manake wanaopiga kelele ya hii alama moja ni mashabiki wa Madunduka. Ehe, ambao marole model wao ni sisi.
Mashabiki wa Madunduka wao wenyewe marole model wao ni sisi. Hawana cha kujifunza chochote kwa timu nyingine zaidi ya Yanga. Yaani wao maisha yao ya mpira, ya kila kitu wanachokiendesha. Juzi kasema Ladack Chasambi, fundi wa boli, mchezaji kijana kweli kweli ya mahiri, anayeujua mpira, amezungumza role model wake Maxi Mpia Nzengeli.
Anaujua mpira, ni nani?
Na sio yeye, kwa sababu hata nimsikia Pimpin Kamara akizungumza siku moja kwamba role model wake ni sio Diarra yule nani Msheli. Alisema yeye role model wake wa mpira ni Msheli. Sasa kuna shida gani? Yaani wao ni role model wao ni sisi, watu tizame namna gani tunacheza Champions League. Tuna alama moja lakini tunawaambia tunafuzu. Tunafuzuje? Waje watuangalie tunavyofuzu. Lakini wao wana alama 6. Unabaki hapa hapa. Hiyo ipo na ninakwambia ipo kwa sababu hata Ngungu Boy ambaye role model wake ni engineer.
Nani?
Ngungu Boy.
Ngungu Boy.
Mwenyekiti wa timu ya Madunduka. Anaitwa Ngungu Boy. Role model wake ni Engineer Hersi Said. Yaani anavyoiendesha ile timu, anatamani kuna muda afike level aliyofika Engineer Hersi Said. Lakini japo ni ngumu, lakini ndo role model wake, ndo kioo chake. Anaendelea kukitizama. Na ndugu yangu mmoja Alianga, njoo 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 Alianga. Alianga huyu kuna mtu mmoja aitwa Kemziwanda. Kemziwanda alikuwa na kiwalaza. Alikuwa na dread.
Naambie kiboko ya Madunduka, kiboko ya Madunduka.
Alivyomuona huyu anazungumza na media, anagonga nyoyo, akaona anatamani kuwa kama Alianga naye awe na Madrid na nini, naye kafuga.
Naye akatia dread.
Role model wake huyu. Budo Joshua Mutale, role model wake Dennis Nkane wa Ndakidi.
SGR.
Yaani anatamani afike kiwango cha Nkane. Lakini ndio hivyo, Budo sasa hawezi. Hii Champions League shehe. Hii Champions League na tunawaita Benjamin Mkapa watu waje angalie CAF Champions League. Uzuri wake ligi mpaka mwezi wa 3, si ndio?
Tarehe 1.
Kwa hiyo hapa katikati mtu ambaye atakuwa na mechi nyingi kwenye upande wa vilabu nyumbani ni Yanga. Tuna mchezo na Mazembe na tuna mchezo na MC Alger. Tutumie haya mapumziko ya ligi kuja kutazama burudani ya soka. Kitu ambacho nawasihi mashabiki wenzangu wa Yanga, huo mtindo wa kukata tiketi siku ya mechi ni mtindo mbaya zaidi kuliko wanavyowahi kufikiria, kwa sababu changamoto zake. Unakuja siku ya mechi unatoka zako Mbande, sijui Mbezi, wapi Tegeta, unakutana na foleni. Mfukoni hela unayo, tiketi una. Unawaza foleni ya kwenye gari, na ukifika huku kwenye foleni tena ukata tiketi, alafu tena kuna foleni ya kuingia uwanjani. Umeona changamoto hizo? Kwani usikate tiketi mapema alafu ukawahi kwenda kuingia tu ukitoka nyumbani, hata kama kuna foleni ya barabarani, unajua mimi nikifika naingia tu uwanjani. Lakini kuna changamoto nyingine ya mitandao. Unaweza ukaja hapa ukata tiketi siku ya mchezo, changamoto za kimtandao, network hakuna, utamlaumu nani? Utaanza kulalamika mara mtandao hakuna, unamlalamikia nani? Kwani usikate tiketi mapema?
Lakini mlikuwa mnafanya sana hamasa kwa uwanjani, lakini mwitikio unakuwa ni mdogo, na nyinyi ndio mara nyingi mnaonekana mbele.
Kwanza mimi kidogo hapa tuliongea kweli mara nyingi, lakini alhamdulillah kuna mabadiliko ambayo tumeyaona. Kama mtakuwa wawazi, mchezo wa Al Hilal Omdurman hapa kwenye hatua ya makundi ndio mchezo ambao umeingiza mashabiki wengi kuliko game yoyote ya mashindano ya kimataifa kwenye mechi zilizochezwa mwaka 2024. Hizi mechi zilizoanza za msimu za michuano ya kimataifa. Game yetu sisi na Al Hilal Omdurman, mashabiki wa Yanga walikuwa wengi kuliko mchezo wowote. Lakini hata ukienda kwenye hamasa ya mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, nendeni N-card mkawaulize KMC ile sisi tuna yani kama inatubana kwa sababu watu ni wengi.
Afisa habari alisema mliubaka uwanja.
Na Afisa habari alitumia lugha ya tuliubaka uwanja. Uwanja umekuwa mdogo kwetu. Lakini ni kupongezwa kwa mashabiki kwamba sasa hivi gusa achia sio ya kutizama kwenye TV. Kweli gusa achia twende kwao, unaitizama kwenye kideo. Yaani umekaa kabisa nyumbani unawasha na TV unasema uwanjani mimi siendi. Gusa achia sio ya kutizama kwenye TV shekhe. Kuna vitu vinatokea nyewe mvioni. Kuna kitu kimoja kinapigwa. Kwa mfano unamuona fullback ya kulia anaitwa Kibwana Shomari.
Kibwana.
Unaweza ukashangaa yuko kwa namba 9. Ile gusa achia inavyochezwa. Azizi akawa fullback, Pacome anakuwa namba 3. Boka na mwenzake wako pale ndani pale, wako na Dube, yani wako sambamba pale kwenye striker force. Watu wanajiuliza inakuwaje Azizi uko huku? Hayo mambo kwenye kideo uwezo ukaona, kwa sababu kwenye kideo wanakuonyesha aliye na mali. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwenye kideo wanakuonyesha mpira unakoenda.
Hawakuonyeshi kwamba saizi Azizi umuoni hapo yuko wapi. Gusa achia, njoo uwanjani uone mwenyewe.
Kwa maana yake gusa achia ni mfumo wa zigzag.
Yaani zigzag style hiyo ni pira la Kijerumani, na hili pira hili liliwahi kumhukumu Brazil chuma 7. Hapa Bongo yuko ambaye tutamhukumu chuma. Yupo, tumemwandalia kwa sababu hata yeye mwenyewe hajitambui. Kuna wimbo aliimbiwa Yanga hii unaifungaje?
Akaanza kujibebisha kwa wengine.
Akaanza kujibebisha kwa wengine. Anajua ile nyimbo inamhusu Tabora.
Tabora sijui nani, kumbe kajua yeye.
Yanga hii unaifungaje wewe dunduka?
Wewe hapo.
Na lugha
Ah, kumbe ndio walioimbiwa nyimbo.
Hiyo ndio umeimbiwa, sisi tunamwimbia nani? Sisi tunajua Azam, sisi tuna nani naye gani?
Kwa hiyo Azam haiwahusu.
Tabora iwahusu.
Manake Azam waliwafunga.
Azam haimuhusu
Haiwahusu.
na
Tabora.
wala Tabora haimuhusu.
Haiwahusu.
wala
Hii nyimbo inamuhusu Dunduka tu
Dunduka
Kwa Tabora
Kolo.
Kolo Kwinyo.
ukiwafunga sio wimbo wao.
Yaani wala sio shida na wala wimbo hauwahusu.
Haiwahusu hata kidogo.
Sisi tuna utani na Tabora kutokea wapi?
kuanzia lini?
Toka lini?
Hivi wewe unajua Tabora mpaka kufika ile Kariakoo pale Jangwani pale?
Kwa nini?
Kwa hiyo nyimbo haikuimbiwa Al Hilal.
Sasa lugha iliyotumika mle kwenye ule wimbo ni ya umoja.
Ka? Hebu tuuimbe.
Yanga hii
Hii
Yanga hii unaifungaje?
una, sio Yanga hii mna.
Kwa ni mmoja tu ule wimbo
Kwani lugha
Ah.
Unaifungaje?
Kamusi hizo hamzijui?
iliyotumika imetumika lugha gani? Yanga hii una,
Kwa Kiswahili kilitumika hapo.
Yaani wewe
Unaifungaje?
hapo.
Una.
Kolo
Wewe
Mlikuwa
Kwa mtu mmoja.
unaifungaje?
mnamtaja Simba.
Kolo.
si ndio?
Sio mna.
Unaifungaje wewe Kolo Kolo Kwinyo dunduka?
Yanga hii
Unaifungaje?
Unaifungaje?
Ah, kuna neno una.
una
Sio mna.
Sasa
Sio mna.
Unaifungaje?
kwa nini msimtaje Simba kabisa?
Sisi tunatengeneza kodi. Mfungua kodi afungue kodi.
Hawakawii kubadilisha jina la timu.
Ndio.
Na siku hizi tunajua wale mambo mbumbu.
Hawakawii, unaweza ukashangaa
Ndio.
Lakini Simba sasa hivi imewaka.
wameibadilisha timu.
Unaweza ukawataja Simba kumbe wanaitwa Quincy.
Akiwafunga mtafuta huo wimbo. Huo wimbo mtaufuta.
Sasa imewaka, imecheza na nani?
Unaweza ukawataja Simba kwenye nyimbo, kumbe wenyewe wanaitwa Quincy. Maana kwa washaitwa Quincy wale.
Kwa mfano Simba ukiwafunga mtafuta huo wimbo.
Sasa vijana
Hatuufuti sasa, ndio tunataka tujue walitufungaje, tuwatungie wimbo wa kutufunga.
yaani sikiza, iko hivi hapo kusema Simba akitufunga, sisi Simba sio kwamba anatufunga.
Tutawatungia.
Sisi hatufungi. Yaani ni sisi wenyewe ndio tunaamua.
Tunawapa tu fungu la 10.
Kwa hiyo tunatoa tu
Sasa
Fungu la 10
fungu la 10, yani kurudisha kwa jamii.
mna kisasi na mashabiki wa TP Mazembe?
Kisasi kipo cha uwanjani kwenye pitch.
cha uwanjani dakika 90 ndio kisasi chetu.
Dakika 90 wataonja, yani wataonja machungu.
Waliwavua viatu lakini.
Ni kweli, lakini dakika si unaona mpaka leo mimi niko peku.
Acha tupate pointi kwanza, tutajua.
Kwa hiyo viatu vilibaki Kongo.
Aya, na nitatembea peku mpaka nihakikishe dakika 90 wachezaji wameshinda, ndio mimi nitaanza kuvaa viatu.
Na hiyo siku lazima tutafute viatu vyetu.
Viatu walichukua, lakini
Mkaimba wimbo wa taifa.
shekhe, mimi sivai viatu. Nilishasema sitavaa mpaka nikutane nao.
Waliomba msamaha, lakini mashabiki wa Kongo wale ambao wanawakilisha Tanzania, mliupokea msamaha ule?
Sisi msamaha tumeupokea tena bila shida. Waje uwanjani, waje waangalie timu yao, waje waangalie Yanga Afrika, pira litapigwa.
Vinywaji tutawapa.
Hii Yanga timu ya amani na upendo. Watakula bata, wataenjoy uwanjani.
Vinywaji.
Lakini Pacome,
Yes.
Sasa hisia nini kigelegele?
Maxi,
Sisi tuna haitakiwi mtu akae
AC tutawapa kule, sisi tuweka juani sisi.
siku leo tutaweka juani,
juani bwana.
Juani sisi
Sisi kule walituweka juani,
si tutawapa AC.
tutawapa AC, tutawapa, hamna shida.
ila sisi tunawapa AC ili iwe funzo kwamba hata wakirudi na wao kule wawatendee. Yaani haitakiwi umtendee yale aliyokutendea mtu
Haki wengine.
Alafu na watakula na
mara.
Hii ni football,
biriani,
Usilipe ubaya,
ni fair play.
mikuku nini watapewa pale.
usilipe ubaya. Yani hii ni fair play tu, sisi ni Watanzania.
Wanafika leo lakini.
Waje, waje.
Sawa tu.
Na tunaenda kuwapokea.
Tunaenda kuwapokea. Wewe
Waje.
Si tuko tayari, tunaenda kuwapokea bana.
utabeba zawadi. Utabeba zawadi gani ulisema?
Kwani kuna lazima mkawapokee?
Maua.
Sisi tumependa sisi
Tunawapokea, tunawakaribisha.
Kama hawataki.
tunaenda kuwapokea. Sisi ndo tumependa.
Mgeni anakaribishwa na nani?
Na mwenyeji.
Na mwenyeji.
Mwenyeji wake Mazembe nani?
Sisi hapa.
Tutawabebea matunda.
Sisi ndo wenyeji wao.
Sisi hao.
Wanaweza kaa na hofu, pengine kuna mambo mengine yakafanyika
Hakuna hofu.
Shekhe,
Wasiwe na hofu.
Sisi hatuna shida nao.
Mazembe karibuni.
Sisi shida yetu ni pointi 3 tu.
Mtuambie mnaingilia Ubungo, mnaingilia airport Terminal 1, sio Terminal 3. Watu waambie tu.
Terminal 1 wanatokea mkoani.
Haina haja hata kujibana bana.
Wanaweza kaingilia Ubungo kwa sababu basi zilipo zile za classic zinatoka huko zinaingia.
Zipo.
Wao waje tu.
Lakini
Mnakimbilia
Tutapokea.
Godi, afisa habari wa Yanga Ali Kamwe kazungumza kama kuambia kuwapa tahadhari mashabiki wa Yanga ili msiende kufanya vitu vya hovyo, kwa maana kupiga mashabiki wa
airport kumbe watu wanakuja na basi.
Kuwasha fataki,
Kongo, kuwasha fataki,
Hatujawahi.
Hatujawahi, sio mambo yetu.
Sio mambo yetu hayo. Sio mambo yetu hayo.
kurusha viti na vitu kama
kung'oa viti.
Hayo sio
Mambo ya
sawa sawa.
mambo yetu hayo.
Sio
shirikisho hayo.
Hayo mambo ya
mambo yetu.
Mambo ya
shirikisho hayo.
Sisi tupo klabu bingwa bwana.
shirikisho. Yaani si mambo ya shirikisho yote klabu bingwa.
Wewe vipi bwana? Ongelea ligi ya mabingwa sisi.
Sisi tupo ligi ya mabingwa ujue.
Hivi hapo unaona kuna hadhi ya mtofabu?
Bingwa mabingwa wa nchi yote ndio hapo huku.
Wewe kwanza wewe ulishasikia wapi
Wapi?
Hayo yote anazungumza hivyo, inawezekana kuna tahadhari anaitoa kwa sababu mkifungwa
mashabiki?
Afisa habari anawajua watu wake.
mnaweza mkaingia na mgagaziko.
Uzuri wa mwenyekiti wetu wa nani anajua mashabiki wake, anatujua.
Sio mambo yetu hayo. Mwenyekiti anajua, hatujua.
Kwa hiyo mambo yenu ya kung'oa
Mashabiki wa Yanga sio mambo yetu hayo.
Mambo ya kung'oa viti ya shirikisho hayo.
Hayo mambo ya kung'oa viti hayo
Mambo ya tuletee
Ni hivi, unapokuwa
sio mambo yetu.
klabu bingwa.
kwenye mashindano makubwa na wewe unakuwa ni mkubwa.
Ndio.
Unapokuwa kwenye mashindano madogo ndivyo na uelewa wako unakuwa
Na wewe unakuwa ni unakuwa huyo mdogo.
mdogo.
sema tu bana.
Kwa hiyo wakati mnashiriki mashindano hayo mlikuwa wadogo, kwa sababu uelewa wenu ulikuwa mdogo. Sasa mmekuwa wakubwa.
Sisi tuliwahi kucheza huko mwaka gani?
Tuliwahi kucheza kwani?
Wapi?
Hamjawahi kucheza?
Mwaka gani?
Sisi.
Sisi.
Waliofika fainali timu gani?
Yanga.
Mwaka gani?
Hamjawahi kushiriki?
Sisi
Sisi klabu bingwa
Hamjafika fainali kombe la shirikisho.
Wewe una masiara
bwana.
Mmefika fainali.
Mashindano madogo.
Sisi tunacheza klabu bingwa bwana wewe.
Mashindano madogo. Tupo klabu bingwa.
Shirikisho.
Bingwa.
Mmecheza fainali.
Hamjawahi kucheza?
Mwaka gani unazungumzia?
Shirikisho. Ipi?
Hamjacheza shirikisho?
Huu mwaka mpya leo tarehe
Mmefika fainali.
Sisi tunacheza ligi ya mabingwa bwana.
2 sisi tupo klabu bingwa. Ligi ya mabingwa sisi.
Hebu angalia nembo hizi. Wewe vipi babu?
Sisi tupo ligi ya mabingwa.
Hebu cheki.
Huo ni CAF Champions League.
Ukanda huu wa Senini wa Sahara hili jangwa la Sahara hili. Tupo Yanga peke yake.
Au kuna timu nyingine inacheza?
Uganda hakuna, Kenya tupo sisi.
Tunavaa jezi gani?
Mlifika fainali.
Tunavaa jezi gani?
Mkatolewa kwa kanuni.
Ilikuwaje?
Mkatolewa kwa kanuni.
Wapi?
Sisi.
Sawa, sawa.
Ilikuwaje?
Mnakataa. Lakini
Kwa hiyo hamjawahi kucheza.
Tupo
Godi, Godi.
Kombe ambalo unang'oa viti.
Si uko hatupo bwana.
Unapigana.
Kombe la kung'oa viti. Mnapigana.
Godi.
Unajua Kaduguda alishawahi kusemaga kwamba hili ni kombe la wamama. Kwa hiyo nao wanarudia hivi.
Huyu aliyesema ndo anayeshiriki.
Kaduguda Kaduguda timu gani?
Kaduguda alisema lile kombe la kina mama na ndo wanashiriki.
Ndio wanashiriki.
Wenyewe mnalikataa sasa hivi.
Hatuwezi kucheza.
Si la kina mama tutaendaje huko sisi?
Hivi upande wenu wa mashabiki, mechi dhidi ya TP Mazembe mnaichukulia ni mechi aina gani?
Sisi tupo klabu bingwa.
Maana yake kama mtapoteza itakuwaje kwenu tena?
Kwanza kwa kauli ya pamoja, sisi kama mashabiki tunajua kuna matokeo matatu.
Ndio.
Kuna kushinda, kufungwa na kuna kudraw. Hayo matokeo huwa sisi tunayapokea. Lakini kubwa kuliko lote tulivyojiandaa sisi. Huu ni mchezo wetu wa matokeo mazuri.
Basi.
Huu uwanja usione hivi. Ukiingia wewe binadamu wa kawaida unaweza ukasema ni sehemu ya starehe. Lakini akiingia mpinzani wa Yanga, hili ni shimo la moto.
Kabisa.
Yaani akija mpinzani wa Yanga, hili ni shimo kwa sababu
Al Hilal ya kuwa mpinzani wa Yanga.
Tunakupa taarifa.
Sasa, ngoja kwanza, Umesikia iko hivi kwenye haya mashindano hususan katika hatua kama hizi za group stage hawaangalii, yani wale CAF hawaangalii wewe umeanzaje, ila wanachoangalia ni finishing.
Si wewe tulia. Si group stage.
Kiingereza hicho.
Umemaliza vipi? Kiingereza.
Wanachoangalia umemalizaje.
Hapo ndo panapokuwa pagumu kwao.
Unaweza kaanza pupu umepigwa, lakini kumbe wewe una tekniki zako.
Kuna watu wanafuzu na alama 7.
Yani kwenye group stage ni technique tu.
Watu wanafuzu na 8. Wengine wanafuzu na 18.
Lakini tambo ambazo mnazitoa sasa hivi, mnajua mko mkiani au?
Waweze kufuzu basi. Sio mkiani.
Au
Sio shida zetu.
Sio mkiani.
Sio shida zetu.
Mko wapi?
Yaani sisi pale tulipo ni kwa sababu ni sisi ndio tulitaka tuwepo pale.
Ili tuwafanyie maajabu.
Kwanza Yanga inataka yani watu wewe uikatie tamaa.
Kwa wenyewe mliamua mwe mkiani.
Sio mkiani.
Alafu tuje.
Yaani sisi tuko pale kwa sababu tulitaka tuwe sisi.
Sisi.
Kwa sababu unaambiwa kwenye klabu bingwa.
Kwa sababu ya kumuondoa Gamondi pia.
Sisi kwa nataka tuwasikie nyie mtasemaje.
Kwenye klabu bingwa sisi kama Yanga Hatujatoa lile fungu la 10.
Tulianza vibaya, tuliamua tukae pale.
Yaani zile raha tulizokuwa tumezipata kumpiga mtu 5, sijui ni Zalani, sijui nani yule.
Ukajisahau.
Akaja mwingine tena tukapiga 6 pale Zanzibar pale kama unakumbuka. Ni miraha tupu ile. Kwa zile raha ulizojaliwa inabidi upunguze kidogo, rudishe kwa jamii. Je, ulitaka tumnunulie kila mshabiki wa mpira tumpelekee kiroba cha sukari, tutanunulia ngapi? Kwa hiyo unaangalia wewe unafanyaje hii ili fungu la 10 hii kurudisha kwa jamii unatumia njia gani?
Tumerudisha.
Kwa hiyo tukafungwa sisi. Tulipofungwa nyola yani wanashangilia pe pe pe, kumbe fumbo mfumbe mjinga mjanja talingamua.
Hii swali la mwisho.
Sisi tunachoangalia ni namna ya kuqualify katika hatua hii tuliopo sasa hivi.
Nataka tujue tuna qualify vipi? Njooni uwanjani.
Swali la mwisho sasa, tumalizie hapa. Hii ni mechi ambayo lazima Yanga apate matokeo ili kwenda hatua kwenda kufufua matumaini ya kwenda hatua ambayo inafuata. Unaiona hii ikitokea?
Kwani tusione?
Tulishakatiwa tamaa mara ngapi?
Shehe, sisi tuna raha yani hapa saizi sisi tuna amani. Tunajua kabisa kinachotokea hapa ni ushindi.
Hapa amani, burudani.
Hauwezi kuwa na pira la Kijerumani.
Lakini mpira kwenda na matokeo mfukoni.
Pira la gusachia shekhe alitamwacha mtu salama yoyote.
Kocha, mimi Jeuri naitoa wapi?
Wewe njoo hapo utaona sili plus.
Kwa kocha wangu Ramovic. Ramovic wakati anakuja alikwambia kwamba timu haina fitness. Sasa ninyi waandishi wa habari mlimhoji akasema nimefungwa na Al Hilal kwa sababu ya fitness.
Kweli.
Baada ya pale kilichofuatia akapata matokeo gani? Si mmeona mambo sasa hivi. Akampiga mtu kule Suluhu, akarudi hapa akampiga mtu chuma 2, akarudi akaja akapiga mtu chuma 3, akapiga 3, akapiga 4, akapiga 4,
Zinapanda hizo.
Kila mechi inapanda.
akapiga 5. Yani hiyo tu haitoshi kukuonyesha kwamba sisi hii mechi ya tarehe 4 tunampiga mtu si chini kuanzia goli 3.
Tena mtu wenyewe atakuwa huko kucheza ligi tumecheza naye hajacheza tena.
Kule tangu tucheze naye sisi TP Mazembe
Hana mechi.
Yaani Mazembe tangu
hajacheza mchezo
Hana.
tumecheza naye hajacheza tena.
kabisa.
Wewe Yanga unaogopa nini kuja uwanjani?
Alafu tujiogope. Kata tiketi mapema.
Hana mechi fitness.
Yaani ni siku yetu ya kwenda kuenjoy tu.
Jiandae kuja uwanjani.
Tangu wamecheza kwa hawajacheza tena.
Basi.
Mpaka leo.
Mliwacha gundu.
Cha kuongezea kwenye upande wa tiketi.
Sasa
Na wananchi wanayanga wenzangu, mwenyekiti hapa alishazungumza faida ya kukata tiketi mapema ni kwamba wewe kwanza unapokata tiketi mapema unakata kwa bei halali iliyoelekezwa na club.
Ni kweli.
Lakini ukisubiri siku ya mechi unakutana na walanguzi na wao huwezi ukawabana, yeye hawezi kununua kwa shilingi 5,000 afu akuuzie na wewe 5,000.
Atakuuzia 10,000 tu kadi.
Kwa mwingine atauza 10,000. Haya sasa niambia 10,000, je, ile tano singetumika kwenye matumizi mengine ya siku ya mechi unaenda kupata raha?
Yapi?
Yes. Kuna kula, kunywa juisi, kunywa maji. Haya, kitu kingine. Unapokata tiketi mapema, yani wewe unakuwa tayari hata yale maandalizi yako ya kuja kwenye mechi unayafanya kwa 100%.
Pema. Sababu tiketi unao, unajua lazima niende.
Tiketi unayo, nitaingia wakati wangu tu labda kuta mechi saa ngapi?
Muda wote. Hapa ni foleni moja tu ya kuingia ndani.
Kuingia ndani tu. Basi kwa wananchi tukate tiketi mapema, na uzuri zoezi linaenda vizuri. Kwa hiyo kilichobaki ni kwetu sisi wa mashabiki tuje tuwape sapoti wachezaji wetu, wanaituhitaji sana hapa katika dimba hili Jumamosi. Tunaposema tarehe 4 ni Jumamosi, yani kesho, Kesho kutwa ndani ya nyumba.
Kesho kutwa. Tubakiza moja tu Ijumaa.
Sana kigelegele.
Sasa hivi ninaitwa Kigelegele, Choir Master of Young Africans.
Tupe kwaya.
Kwaya kidogo.
Tupe kwaya.
Gusa chia twende kwao, gusa chia twende kwao, imepenya imeshika imebamba, sasa wanatapa tapa. Gusa chia twende kwao, gusa chia twende kwao, imepenya imeshika imebamba, sasa wanatapa tapa.